Baada ya Wakenya kuwasha moto mtandaoni dhidi ya Watanzania wakidai wao ndio mabingwa wa kweli baada ya kuwafunga Zambia, sasa Watanzania na wao hawakukaa kimya. Mashabiki na wachambuzi wa mpira Tanzania wameibuka na kauli kali kuhusu majirani zao wa Kenya. Lakini je, ni ukweli ama ni mikwara za mpira tu? Hebu tuwasikie Watanzania walivyowajibu wa Kenya. Kwanza kabisa tuanze na huyu kijana anaitwa Ali Kamwe ambaye alisema kila mara anapofungua mitandao anakuta Wakenya wakiwatupia maneno wa Tanzania. Hata alidai kwamba alimsikia kocha wa Kenya akisema sasa ni wakati wa Watanzania kuonja joto la jiwe la Group of Death, kitu ambacho kwake hakukielewa kabisa.
Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, ataona Madagascar wanavyofanana. Yeye tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku tunakutana nao kwenye Wydad, tunakutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hapa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa.
Lakini huyu mwingine akaja na hoja ya kipekee kabisa, akasema yeye ana uhakika 100% kwamba Kenya itawafunga Madagascar kwa sababu hawana wachezaji wakali, ila akaongeza kwamba hata wakiwashinda Wakenya wasijisifu kwa sababu Tanzania tayari walishawafunga Madagascar, na kama Kenya wakipoteza basi Watanzania watawacheka tu kwa sababu ni timu ndogo ambao walishawafunga tayari.
Yes, mambo vipi? Wakenya mnakutana na Madagascar kwenye robo finali, quarter final. Naweza kusema ni game rahisi sana kwenu. Kwa nini? Madagascar hana wachezaji ambao unaweza ukasema yes, wanaweza kupambana dhidi ya Kenya, kwa sababu hata sisi Madagascar tulimfunga. Hata si wa TZ tulimfunga Madagascar. Kwa maana hiyo sio game ambayo itakupeni pressure kubwa sana uwanjani. No, ya kawaida sana. Kwa maana hiyo mkiwafunga msijisifu, kwa sababu hata sisi tumewafunga. Lakini mkifungwa tutawazomea, kwa sababu mmeshindwa kuifunga timu ambayo sisi tumeifunga, na sisi ndio tutadhihirisha kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi. Kwa maana hiyo muangalieni Madagascar wa Kenya. Wa Kenya naomba muangalie Madagascar huyo. Anaweza akakuharibieni shughuli yenu. Kwa mkimchukulia easy. Sisi tulimchukulia easy kwa sababu tukaiona timu ya kawaida nini? Bana tukamfunga 1-0 tu. Bado kwenu nyinyi mkimchukulia easy kama sisi tulivyomwona easy, mnaweza mkapigwa. Sasa mkipigwa tutawazomea. Mkishinda hatutowapa sifa yoyote kwa sababu hata sisi tumemfunga. Ndio hivyo, kweli ndio huo. Lakini msisahau bana kunifuata kwenye akaunti yangu ya YouTube Mbela Champion. Mkasubscribe huko. Lakini nawaambia Wakenya, angalieni sana Madagascar, mkimchukulia poa sana anawafunga. Nawaambia, na mkifungwa tutawazomea kweli wa TZ. Tutawazomea kwa sababu sisi Madagascar tusha.
Kisha huyu mwingine akawageukia Wakenya akisema wazi kwamba ushindi wao dhidi ya Morocco ulikuwa tu bahati. Akadai kwamba Watanzania wao wataifunga Morocco huku Wakenya wakiwa kama watazamaji tu. Hii si kauli ndogo, kwani Morocco ndio timu kubwa inayotajwa zaidi katika kinyang'anyiro hichi cha CHAN.
Wakenya mnatuambia ati eti Morocco itupige sie. Nyie unajua mlipiga Morocco kibahati mbaya, nyie mkapiga Kongo kibahati mbaya. Nyie mlikuwa mnatakiwa mpigwe. Lakini Wakenya, So watatu tutatandaze Morocco mkiangalia na macho zenyu mawili hivi. Tunachapa Morocco mkiangalia. Na bado hivyo tunamwomba Mungu sana tupatane na nyie. Kwanza tutaki kuja Kenya, nyie mkuje huku na tukiwachapa nyie. Hao wachezaji wenyu hawarudi Kenya, tunawaabduct huku wanabaki baki huku kwetu. Na mkituchapa tunakubali kuweka nchi yetu, tunawapatia nchi yetu. Mkituchapa tunawapatia nchi yetu. Hatuna haja, tunawapatia mpaka Mama Samia, tutawapatia nyie wote, tutawapatia mpaka Diamond. Mkituchapa nyie wa Kenya, tunawapatia mpaka waimbaji wetu wote tunawapatia. Hata wa Kenya nyie hamjui mpira, nyie mkimbie, nyie kazini kukimbia mbio. Nyie watu wa mbio. Unajua mpira yenu mnacheza tu. Acha sijui niseme nini.
Na huyu shabiki mwingine naye akawataka Watanzania wenzake kujitokeza kwa wingi kuishangilia Taifa Stars. Alionya kwamba endapo hawatashinda basi Wakenya watawadharau sana na kuendelea kuwapiga vijembe mitandaoni siku zote.
Taifa Stars dhidi ya Morocco Ijumaa tarehe 22. Yaani Tanzania nzima, hili ni jambo la nchi nzima, hii jambo la kila mmoja. Hii sio Simba na Yanga wala Simba sijui na Azam, hii ni swala la nchi nzima. Kwanza kabisa tuna kila sababu ya kushinda hii mechi, yaani afe paka afe kipa afe beki, tuna kila sababu ya kushinda hii mechi na hatuna haja ya kuogopa. Mimi nawapa 60% Taifa Stars kushinda hii mechi dhidi ya Morocco, nawapa 40% kwa sababu advantage zifuatazo. Morocco inatisha ikiwa na wachezaji wake wale wa kigeni, wale ikiwa na wachezaji wake ambao wanacheza nje. Morocco inatisha ikiwa na wachezaji wake akina Hakimi akina nani, ila tofauti na hapo haitishi. Tuna advantage ya sisi kucheza nyumbani. Nyumbani tukiujaza uwanja ni zidi ya kile ambacho tunakifanya pale kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo kauli mbiu iende ikatumike hadi kwenye timu ya taifa. Tuna uwezo wa kufanya hivyo, tuna kila sababu. Sababu ya pili, tukifungwa na Morocco basi tutakuwa tumezalaulika na taifa zima la Kenya. Yaani Wakenya watakuwa wanatuona kama yani watoto wao sasa, yani tutakuwa tumeaibika pakubwa sana. Na uzuri wa hii game ni moja tu, hamna sijui home and away, hapana, ni game moja tu. Kwa hiyo tukikaza, yani wanajeshi wetu tukawatie moyo wakaze dakika 90, naamini tunatoboa kwenye hii mechi. Yani hakuna mechi ya kututisha, yani hakuna cha kututisha. Hii mechi tunatoboa vizuri kabisa. Yani walivyo wao Morocco kwa sasa, kwa wachezaji wao, yani better than wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu wana experience, wapo nyumbani, mashabiki watakuwa wamejaa. Yani sioni sababu za kufungwa. Yani labda kama tutakuwa tumetaka tukazalilike, Wakenya wakatudharau, ila tofauti na hapo tuna kila sababu ya kushinda hii mechi na tunakwenda kushinda. Yani mimi nawapa 60% Tanzania, Morocco nawapa 10%. Tofauti na hapo sisi ni wawekezaji, kwa tutakuwa tumeweka hela nyingi sana kwa Tanzania. Kwa hiyo msituangushe wakubwa, yani msituangushe wachezaji, tutawatia moyo wasituangushe.
Lakini sio wote waliongea kwa jazba. Huyu mwanaume mwingine wa Kitanzania alitoa maoni tofauti kabisa. Yeye alikiri kwamba Wakenya wako mbali zaidi kisoka na wanapenda mpira kwa dhati, na iwapo waliwafunga Morocco basi ni kwa sababu kweli ni wazuri. Kauli yake iliibua mjadala mkubwa. Je, ni unyenyekevu au ni ukweli?
Sio na draw, mpira mbovu tunacheza sisi.
Kila mbovu.
Sisi bado sisi kuficha. Ona ndio nafika katu ndio kamfunge Kenya. Si kweli. Au mfunge Morocco.
Unamhofia Kenya.
Kenya iko sawa, kamfunga Morocco. Kenya iko sawa.
Kenya amefunga goli ya kubahatisha.
Na wenzetu wanapenda mpira. Sisi hatupendi mpira sisi.
Lakini Stars ndio timu pekee katika magrupu yote ambayo imeshinda mechi zake tatu na sare moja, kwa maana ya kwamba pointi 10, na hakuna grupu ambalo limefanya hivyo, ni Stars pekee. Lakini bado unaendelea kubeza na kusema ya kwamba sisi bado.
Nimekwambia hivi ndugu mwandishi habari, msema kweli mpenzi wa Mungu, Tanzania kichwa cha mwendawazimu, sisi bado.
Tanzania
Kichwa cha mwendawazimu sisi bado. Sema cha kudraw leo.
una maana gani kusema hivyo?
Nimekwambia msikize kwa makini, hii mechi ya leo Afrika Kati. Sio kudraw, ilikuwa ushinde. Ilikuwa ushinde mechi ya leo, sio kudraw.
Pengine mwalimu kaficha zile bunduki zake kuelekea katika mchezo wa robo finali.
Una bunduki gani ndugu yangu? Bunduki Mzize, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein? Hapana. Hauna bunduki aina yote. Sema unakutana na mbovu kundi la Tanzania, kundi bovu jepesi sana. Kundi la kifo, kundi la Kenya.
Mbona kama unabeza hivi?
Mimi nazungumza wasia mpira, mimi mpenzi kwa mpenzi wa Mungu narudia tena. Mimi sifichi uovu wa Tanzania, bado sisi.
Au ndo nabii akubariki kwao?
Nilikwambia mimi nazungumza football. Ukiona mtu hana anaficha uovu, mimi nazungumza football.
Unaiona wapi Stars sasa mara baada ya mchezo wa leo?
Si tushafuzu na pointi 10. Tusubiri mbele ya safari.
Hapa linabaki?
Bado.
Haliwezi kubaki.
Bado mtihani. Tuna mtihani mzito sana, sikufichi. Tuna mtihani mzito sana bado. Sikufichi. Bado. Lazima uangalie timu inavyocheza uwanjani. Afrika ya Kati walionyesha kuna kitu anacho.
Na hizi ndizo sauti za Watanzania kuhusu jirani zao wa Kenya baada ya drama ya mitandaoni kuendelea kushika kasi. Sasa swali ni moja tu. Je, Watanzania wanajibu hoja za ukweli au ni maumivu ya mpira tu? Na unadhani nani kati ya Kenya na Tanzania atashinda vita hivi vya uwanjani na mtandaoni?
Kwa hiyo tukifanikiwa kumfunga Morocco itakuwa ni statement kubwa vibaya mno barani Afrika kwamba kuna timu inaitwa Tanzania imefanikiwa kumuondoa mtu ambaye anahesabika kama title contender. Lakini pia inaweza ikatutengenezea taswira nyingine kwa ukubwa zaidi kwa namna ambavyo ligi yetu inakuwa, kwa sababu CHAN ni michuano inayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo combine ya ligi ya ndani kwa wachezaji wazawa ndio hii ambayo tunayo sasa hivi kwenye national team. Combine ya ligi ya ndani ya Morocco ndio ile ambayo wao wanayo kwenye michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo hizi combine mbili zinaweza zikawa zimebeba bendera ya mataifa, lakini pili zimebeba bendera ya ligi zao, ligi ambazo wanaziwakilisha, kwamba wachezaji wa Morocco wanaiwakilisha Botola Pro, sisi tunaiwakilisha NBC Premier League. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tutaenda kuiwakilisha vyema sasa ndani ya zaidi ya dakika 90. Tukifanikiwa kuondoka na ushindi, obviously tutakuwa tumewaambia Waafrika wenzetu na ama dunia kabisa kwamba ligi ya Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu tumekutana na moja kati ya ligi bora kabisa, wachezaji wanaocheza ligi bora kabisa barani Afrika, na tumefanikiwa ku eliminate. So itaenda kuthaminisha vyote at the same time, inathaminisha national level kwa sababu hii ndio timu yetu ya taifa. Yani hapa waliokosekana labda utamtaja Mbwana, utamtaja Simon Happygod, utamtaja labda mtu kama Novatus Dismas, ambao hawa ndio tunaweza kusema wamekosekana kwa sababu wanacheza kimataifa, na wengine wachache sana, lakini kwa asilimia zaidi ya 90 hiki ndio kikosi chetu cha timu ya taifa. Kwa hiyo hapa hawa wakishinda wanaenda kuiambia dunia na Afrika kwamba guys, kwenye michuano ya AFCON kuna mtu anaitwa Tanzania, huyu tumwangalie kwa jicho la tatu. Lakini at the same time hawa watu wanaenda kuambia Watanzania kwamba guys, ligi ya Tanzania ina combine ambayo ina uwezo wa kutetemesha timu bora kama Morocco kwenye michuano. Mtu ambaye ashaikuwa bingwa hii michuano, sisi bahati mbaya hajawahi kuwa bingwa.
Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Tanzania inamaliza hatua ya makundi ikiongoza kundi B, inafundisha somo namna ya kutumia uwanja wa nyumbani. Sasa nawapa challenge mashabiki, neno moja kwa Taifa Stars.
Hatari!
Mungu aibariki Taifa Stars.
Tumewanyosha.
Tumeshinda. Tupo burudani kubwa sana.
Big up sana Tanzania.
Tumewanyoa. Hatuwadai Stars.
Asanteni sana Taifa Stars.
Ni noma sana.
Mmetufurahisha.